Wa mkutano huu wazungumze ili kuweza kuwashawishi wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12B wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya pili na ya tano zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba tungeweza kuchukua mamlaka yetu kama wajumbe wa mkutano huu mkuu, wewe ukiwa mwenyekiti wetu, kuweza kuchukua maamuzi na kupitisha maazimio hayo, lakini tunawaomba sasa wajumbe wetu wa halmashauri kuu watekeleze majukumu yao chini ya hiyo ibara 103 ibara ndogo ya 12B ya kutuletea majina yasiyopungua matatu. Na mimi niwakumbushe tu wajumbe wa halmashauri kuu, jina moja halivunji katiba hiyo, jina moja ni chini ya matatu, kwa liko ndani kabisa ya ibara hiyo ya 102 ibara ndogo ya 12B. Tunawaomba kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika ya mkutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu umeandaliwa ukaandalika. Wajumbe unavyotuona hapa tumefurahi, tuna raha na tunakuombea siha njema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wasanii wako wengi sana huko nje wanatakiwa kuperform. Sisi tuko tayari wajumbe wako kukaa hapa kusubiri hata tukibreak kidogo. Wajumbe wa halmashauri kuu kwa kufata taratibu zote za kikatiba wakajadili, watuletee jina moja kwa Tanzania bara na jina moja kwa Zanzibar. Watuletee hayo majina ili mkutano huu uweze kupitisha maazimio hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba wajumbe wenzangu waniunge mkono ili tupate break kidogo. Wajumbe tuko timamu, tusubiri hapa tuendelee kutumbuizwa, kucheza na kuimba. Mkutano umeandaliwa vizuri, tuko imara. Wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wakajadiliane kulingana na vifungu vya katiba ili watuletee jina tuweze kumaliza kazi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zege hailali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto. Tunaomba tumalize kazi hii leo hapa. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tumeona kazi nzuri mnayofanya, tunaomba uturuhusu sasa ili tupate break kidogo. Kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, vikao hivyo muhimu vikakaliwe, watuletee majina hayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndugu wajumbe tutulie. Ndugu wajumbe tutulie. Nilipoona Ngwasi ni mwanamke, nilijua atazungumza nishati safi ya kupikia, ataomba majiko ya gesi kwa mama ntilie, sijajua, lakini alivyosimama nikamjua, kumbe huyu ni mbunge, kumbe si mbunge, ni mbunge kutoka Mwanza. Aya, Mheshimiwa Ngwasi, tumekusikia. Sasa labda ni hoji. Lakini kwanza ni hoji kama taarifa za utekelezaji wa ilani kutoka serikali zote mbili mmezipokea. Kwa sababu sijaona mtu aliyezungumza kitu chochote kinyume na uwasilishaji ule, kwamba mmezipokea.